Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Ulitokana Ihangane uvirize kandi byo guno mukunga gw'abanyindu bantu buvira bakudetera kandi mashidata we utabere hale, utabere hale. Mama, mama, mama. Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana. Kuitwa kwa Samweli
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Kuitwa kwa Samweli mwana wa Elkana ulitokana na mama yake Hana.
Ulitokana Kuko ko bikaba data we, kuko ko bikaba. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto we. Mama Ana
Alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto.
ili aombe Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto.
Maombi mama we, maombi yo, maombi ndiyo silaha yetu we. Sisi waamini. Maombi, maombi yo, oh, maombi, maombi ndiyo silaha yetu we. Maombi ndiyo silaha. Maombi we, kwa kila mwaminiye. Maombi mama. Maombi ndiyo silaha mama, ndiyo silaha. Maombi kwa kila mwaminiye. Mbarikiwe na Yesu. Amina, amina kubwa. Baba, unisaidie kwa hii kazi ninayokufanyia katika mji huu Mungu. Ndiyo silaha. Ndiyo silaha. Ndiyo silaha. Ndiyo silaha. Ndiyo silaha. Ndiyo silaha.
Jina la Bwana libarikiwe. Shinda, shinda, nguvu za kushinda. Hatuwezi kushinda peke yetu ikiwa tunaishi kama ndugu wametoka kuimba, ni kwa sababu ya Yesu Kristo, na kwa sababu Mungu ni mwema, na vita ambavyo tunapigana navyo si vita ambavyo vya kawaida, bali ni vita kubwa zaidi. Na ndiyo maana ni vizuri kuwa tayari kila mara ili kupigana na nguvu za shetani. Mwimbaji huyu ambaye aliweza kuimba wimbo huu alijua ni kwa nini aliweza kuleta wimbo huu. Alijua ni vita gani ambavyo tunapambana navyo ambavyo vinastahili nguvu za Yesu Kristo. Eti kati vita kali tuwe na hodari. Mungu ndiye nguvu yetu ya ajabu. Na tuamini neno
Tondimela liloba
na ishara kubwa zitafuatana na waaminio.
mpe na bikamwa monene kolanda na baoyo bandimelaka ye.
Basi siku ya leo ni siku nyingine ambayo tumepata neema kusimama mahali hapa,
Na mokolo ya lelo eza mokolo oyo mosusu tozwi ngolu ya kotelema liboso na bino.
siku ya makesha,
Eza jour ya veillée
ambapo labda tungeweza kulala, lakini
oyo mokolo ebongaki tolala, me
ni siku ambayo tulichagua ya kwamba tutakuwa katika hekalu la Mungu tukimwabudu Mungu.
Me eza mokolo oyo toponaki mpona kozala esika oyo mpona kokumisa Nzambe.
Na ndiyo maana hatuwezi kulala, ni kwa sababu tumeweka hiyo ahadi.
Yango wana tokoki kolala te mpo totiaki, tozwaki mbeka wana epai ya Nzambe.
Hata kama tumechoka zaidi,
Ata bongo tolembi makasi,
si wamoja ndio tungali tunatoka kazini,
biso bamosusu nde touti na misala,
tumetoka tu kazini na kufika huko.
na uti mosala direct na kokóma na église.
Kazi tumemaliza saa 2,
Mosala tosilisaka yango na 20 heures
tunarudi nyumbani, tunakuja huko.
ti na ke na ndako kosokola na ye na église.
Na kesho tena tunaendelea kuanzia saa 4 si wamoja
Lobi mpe tobandi mosala na 10 heures
hadi saa 1 ya jioni.
ti na 19 heures ya butu ya pokwa.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Wana nde mosala ya Nzambe.
Na itakuwa ajabu sana
Ekozala bikamwa mingi
kusema kwamba uchoke, uchoshe mwili
mpona kolembisa nzoto na yo,
na kisha uje usikie kwamba uliyekuwa unamfuata si wa kweli.
nde oyo ya koyoka oyo bandaki kondimela ye eza ya solo te, ekozala kobungisa makasi.
Ingelikuwa ni hasara kubwa. Lakini tuna imani ya kwamba tunayemfuata ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye yupo.
Me toza na kondima oyo tolandaki aza Nzambe oyo aza ya solo solo.
Na ndiyo maana tunajua ya kwamba hatatuacha kamwe, bali ataendelea kuwa pamoja nasi maisha yetu yote.
Yango wana toyebi akoki kotika biso na bomoi na biso te.
Na wakati tunaposikia kwamba hatuna nguvu, yeye mwenyewe anatupa nguvu.
Ere tozoyoka tolembi, makasi eza lisusu te, ye nde apesaka biso lisusu makasi.
Wakati tunasikia kwamba mwili umechoka, lakini anatupa tena nguvu, na tunasikia kwamba nguvu zinakuja kabisa.
Ere oyokaka makasi ya nzoto esili, me ye apesaka biso lisusu makasi eye na nzoto.
Huyo ndiye Mungu,
Wana nde Nzambe,
Mungu tunayemwamini.
Nzambe oyo tondimeli.
Sio Mungu wa miti, bali ni Mungu aliye hai.
Aza Nzambe ya banzete te, aza Nzambe oyo aza na bomoi. Aleluya.
Basi kwa hiyo tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo
Na bongo totanga liloba Nzambe na kati ya Matthieu
18,
18,
tuanzie mstari wa kwanza hadi 20, tusikie maneno ya Mungu yanasema nini.
Matthieu 18 obandi na 1 ti 8. Toyoka liloba Nzambe elobi nini.
Kweli Mungu awabariki nyinyi ambao mmeweza kupata muda wa kufika mahali hapa.
Ya solo Nzambe apambola bino nyonso oyo bozwi temps ya koya na esika oyo.
Tusome ikiwa tumepata Mathayo 18, Mathayo 18.
Totanga soki tozwi Matthieu 18
Tunaanza mstari wa kwanza hadi 20, tusikie maneno ya Mungu yanasema nini.
obandi na 1 ti 20, toyoka liloba Nzambe elobi nini.
Tusome ikiwa tumepata.
Totanga soki tozwi yango.
Neno la Mungu linasema hivi:
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, Amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagiwa na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni walimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu aletaye jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Angalieni, msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana Mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akipotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea?
Hata akipata kumwona, amin nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wadogo hawa apotee. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Maneno haya ni maneno mengi,
Maloba oyo eza mingi,
ni maneno ambayo yanaonyesha ukuu wa kweli,
elakisi bokonzi ya solo.
maneno ambayo yanaonyesha majaribu ya dhambi,
Maloba oyo elakisi komekama ya mingi.
maneno ambayo yanaonyesha mfano wa kondoo aliyepotea,
Maloba oyo elakisi lisusu meme oyo ebungaki.
maneno ambayo yanatuonyesha jinsi ya kumwonya anayekukosea.
Eza na kati mpe maloba ya koloba kokende kopesa toli mutu oyo abungaki.
Sasa haya yote
Sikoyo maloba nyonso oyo
tukiyaangalia zaidi tunaona kwamba yanaonyesha kwamba maisha katika kanisa la Mungu.
soki totali nyonso elakisi bomoi oyo eza na kati ya lingomba ya Nkolo.
Hayo ndiyo maisha katika kanisa la Mungu.
Wana nde eza vie ya bato na kati ya lingomba ya Nkolo.
Unajua sisi ambao tumetoka katika nchi za Afrika
Boyebi biso touti na bamboka ya Afrike,
tukaja katika nchi ya Europa,
toye na mboka oyo ya bapaya bamindele,
tumekuta kwamba kuna tofauti ya vitu vingi.
toye kokuta paza ba différent ba makambo ebele.
Tumekuta kwamba kuna tofauti ya malezi.
Tokuti toza na ba différent ya kokolisa bana,
Malezi ya kwetu na malezi ya huku ni tofauti.
ndenge ya kobokola bana epai na biso mpe na awa eza différent.
Watoto wanaanza kukosa adabu wangali watoto wadogo mpaka jinsi wanakomaa.
Bana bazozanga ba respect depuis baza bana mike ti ndenge bakoli.
Watoto wanapiga walimu shuleni, wanapiga wasijui wazazi wangali watoto wadogo na wanawaachilia hivyo. Na hiyo sio malezi ya Kiafrika.
Bana bazobeta ba maître na école, bana bazobeta baboti na bango, batiki bango kaka bongo. Wana eza kobokola mwana na Afrika te.
Malezi ya Kiafrika ni kuwaonyesha watoto kwamba kama mtoto anafanya kosa ni lazima umuonye angali mdogo,
Na Afrika soki mwana asali mbeba, il faut kopesa ye punition be kopesa ye mateya aza nano mwana moke.
ili mtoto akomae anajua ya kwamba hii ni kosa na siwezi kulifanya tena.
Mpona mwana ere azokola ayebi oyo eza mbeba, nakoki kosala yango lisusu te.
Anakomaa na desturi ya kutii.
Mwana azokola na botosi nyonso.
Lakini huku ambapo tumekuja katika hii nchi
Me bamboka oyo biso toye
tuna malezi tofauti.
eza na ndenge ya kokolisa bana.
Siwezi kusema kwamba wote watu wa Europa wanalea hivyo, hapana.
Nakoki koloba oyo bato nyonso nde bazokolisa bana bongo te.
Kuna wengine kabisa nafika nyumba yao unakuta kwamba kuna ordre kubwa sana,
Bamosusu soki oke libanda ya baboti okuta baza na bapunition moko ya makasi.
na watoto wanatii kabisa, wanajua kwamba hapa ni mzazi anaongea, ni lazima ninyamaze, mzazi amalize.
Mpe bana bazokola yebi soki mama ou bien papa azoloba, il faut natosa nayoka ti ndenge ya kosilisa.
Na ni hivyo, hizo nyumba zipo, na kuna zingine kabisa unaona kwamba malezi ni tofauti kabisa.
Ya solo bandako ya ndenge wana eza na bandako mosusu soki okomi na kati omoni différent makasi.
Tunapoona nchi hii
Soki totali mboka oyo
ni nchi ambayo inafundisha zaidi kuanzia mwanzo wa watoto wadogo mpaka jinsi wanakomaa, wanawaonyesha upweke, egoism, yaani kila mtu kivyake,
Eza mboka oyo ya Swede mpona ezokolisa bana kolakisa mutu na mutu aza il faut akola na ndenge na ye.
individualism, mtu kivyake, kila mtu anaona kwamba iko kivyake.
Kokola na ndenge na ye moko. Mutu na mutu azomona naza na ngai moko kaka.
Yaani mtoto anajua na komala, angali mtoto mdogo anajua kwamba hii ni yangu.
Mwana aza mwana moke, ndenge azokola azoyeba oyo eza ya nga.
Mtu mwingine akigusa anapita analalamika, anasema na beremin, na ni ya kwangu peke yake.
Soki moto mosusu ata mwana mosusu asimbi yango alobi oyo eza ya nga, kosimbaka te.
Mtoto anafundishwa kwamba ni lazima awe na chumba chake peke yake,
Mwana bazokolisa ye, balakisi ye ifo azalaka na chambre na ye ya ye moko.
na anakomaa vile chumba chake.
Mpe akoli kaka bongo ayebi eza chambre na ye ye moko.
Kwetu tumefundishwa kwamba chumba cha mtoto hana chumba, ni chumba cha familia.
Epai na biso tolakisaka bana mwana azalaka na chambre te, ezalaka chambre ya libota mobimba.
Hata kiwe chumba changu nimefundishwa kwamba ni chumba cha familia.
Ata ezala bongo eza chambre na nga, me nayekoli yango nayebi eza chambre ya libota nyonso.
Mtoto anaweza kutoka kama hajisikii vizuri, anakuja kulala na familia.
Mwana soki azoyoka nzoto eza bien te, abimi na chambre na ye mpe aye kolala na baboti na ye.
Mtoto kama iko na chumba, iko na kitanda chake, atapata rafiki watalala kwa kile kitanda kimoja.
Mwana soki aza na chambre na ye mpe aza na mbeto na ye, soki azwi moninga na ye kotambola obe ndeko balali mbeto moko.
Lakini huku wanafundishwa ukiwa na chumba chako ni chumba chako, kila kitu ni kimoja tu. Kama watamwambia nunue kitanda, na nunua enkel seng, yani inamuenea yeye peke yake tu.
Me awa bazoyekolisa bango soki oza yo moko, somba kaka mbeto oyo ekoki na yo moko kaka.
Wanajua kwamba ukinunua kitanda kikubwa hapo utapata mgeni, utalala naye, anakuletea mikrobe, anakuletea bakteria, vitu kama hivyo.
Bazoyekola oyo soki osombi mbeto ya monene, soki bapaya baye mpe na bino bokolala ya elongo, akoya kopesa yo bamaladi ya ndenge na ndenge.
Sasa mtoto anakomaa vile, anajua tu kwamba iko peke yake.
Sikoyo mwana soki azokola azoyeba kaka nga moko kaka.
Anajua kiti cha kukalia ni chake.
Ayebi kiti ya kovandela eza ya ye moko ya ye moko.
Sahani atakula, anakula sahani yake.
Kolia na bilei sahani na ye moko.
Mwingine akigusa kwenye sahani yake kwa anakula ile chakula na iacha, hata ikula tena.
Mosusu soki asimbi na bilei oyo azolia, atiki yango akolia lisusu te.
Hivyo wamelelewa hivyo.
Siko nde bazokolisa bango bongo.
Lakini sisi tumefunzwa tungali watoto wadogo
Me biso bayekolisi biso ete toza bana mike,
kukaa sehemu moja na tunakulia kwenye sahani moja.
tovandi esika moko mpe tolie na sani moko.
Maji tunakunywa yale kikombe kimoja, tunatumia kile wote,
Mai ya komela tozosangisa kopo moko kaka, biso nyonso tokaboli yango.
sababu sisi ni familia.
Po biso toza libota.
Na hata kama unapata rafiki naye mnatumia hicho hicho kikombe kimoja nyinyi wote.
Ata bongo mopaya obe moninga ye na ndako, kaka kopo moko wana bino nyonso bosaleli yango.
Mnakula chakula cha supu nyinyi wote humo humo.
Soki eza sosi, bino nyonso boti maboko obe bomeli, botiki oyo bokaboli sosi wana.
Na tumekomaa, sijaona kwamba tumehasirika na magonjwa yoyote yale.
Mpe tokoli, tomoni nano te oyo tozwaki bamaladi te.
Mpaka tunazeheka tuko wazima na tuko na nguvu.
Lelo tokomi bapaka, toza na makasi na biso.
Lakini ni huzuni sana wale ambao wapenda kila kitu ni kyao,
Me eza ya kokamwa baoyo balingaka nyonso ezala ya bango,
kila kitu ni kyake,
eloko na eloko nyonso eza ya ye.
unawakuta wanakomaa na magonjwa mengi sana.
Okokuta bakoli na bamaladi ya ndenge na ndenge.
Sasa unafikiri haya magonjwa wameyatoa wapi?
Okanisi bamaladi wana auti na yango wapi?
Halali na mtu, hachangii na mtu, lakini na magonjwa kibao tu.
Aliaka na mutu te, akabolaka eloko na mutu te. Okokuta bamaladi ya ndenge na ndenge.
Ameyatoa wapi?
Sikoyo bamaladi wana euti wapi?
Individualism, kuwa peke yako, yani kila mtu kivyake,
Wana komizwa nyonso kaka nga moko kaka, komilinga,
kujipenda, kujipendelea zaidi.
komilinga makasi.
Sasa tunaposoma maandiko haya,
Ere tozotanga Bible,
Yesu Kristo
Yesu na biso
alijaribu kuwaonyesha wanafunzi wake
amekaki kolakisa bayekoli na ye
na kutaka kuwaonyesha kwamba
Kolinga kolakisa bango
ikiwa tunaishi
soki tozo umela
ni kwa sababu ya Mungu, mapenzi ya Mungu.
eza mpona bolingo na Nzambe.
Anataka kuwaonyesha kwamba
Alingi alakisa bango boye
kila mtu anamhitaji mtu mwingine.
mutu abongi il faut azala posa ya moto mosusu, loboko ya moto mosusu.
Anataka kutuonyesha umoja.
Alingi alakisa bango bomoko.
Hapana kujisema kila mara mimi, hapana, hapana, hivyo mimi haikuwaji.
Komiloba heure nyonso ngai moko, ngai moko, ngai, bo ngai ezalaka te o.
Neno la maana ni kusema kwamba sisi tuna nguvu.
Eloko ya ntina eza koloba biso toza na makasi. Amen.
Sisi tuna nguvu. Hapana mimi nina nguvu. Mtu mmoja mmoja.
Il faut koloba biso toza na makasi, koloba ngai naza na makasi te, mutu moko azalaka ya mutu moko.
Anataka kuonyesha kwamba kila mtu anahitaji mtu mwingine.
Yesu alingi alakisa mutu azobonga, azolinga moto mosusu mpona atie loboko, asalisa ye.
Na ndio maana alitaka kuonyesha kwamba hakuna mtu mwenye kujipendekeza. Aliona kwamba wanafunzi ndani mwao muna egoisme, muko na individualism, ile kujipendekeza zaidi.
Amonaki na kati ya batoma paza oyo komitia, komitindika epai ya mutu.
Ndio maana aliwaonyesha nani mtu mkubwa,
Nde yango wana atunaki bango nani aza moto mokolo,
nani aliye mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
nani oyo aza mokolo na kati ya bokonzi ya lola.
Sasa hapa wanafunzi
Sikoyo batoma balobi
walitaka kumtega Yesu Kristo wasikie atawaambia nini.
balingaki komeka Yesu Kristu ba ayebisa bango eloko nini.
Kwa sababu ukisoma chapter 16,
Soki otangi na 16
huyo Mathayo 16,
na Matthieu 18 na 16,
hapana, nasema Mathayo 16,
Matthieu 16, 16,
ukiangalia hapo unaanzia 18, 19,
Matthieu 16 obandi na 18 ti 19,
says ndio utaona jinsi Yesu Kristo alimwambia mbele Petro
okokuta ndenge Yesu Kristo ayebisaki Pierre.
ya kwamba yeye atalijenga kanisa kwake, yani juu yake.
Yesu ayebisi ye Pierre, likolo na yo na kotonga lingomba.
Alijua ya kwamba Petro atalijenga kanisa la Mungu,
Mpo ayebaki Pierre akotonga lingomba ya solo.
na alimwambia kwamba atampa funguo
Mpe ayebisaki ye nakopesa yo fongola
za ufalme wa mbinguni.
ya bokonzi ya Nzambe.
Kila chochote atakachoweza kukifunga hapa duniani
Nyonso oyo kokanga na mokili mpe na lola ekokangami.
na mbinguni kimefungwa. Kila chochote atakachokifungua
Oyo nyonso kofongola awa na mokili mpe na lola efungwami.
na mbinguni kimefunguliwa.
Haleluya.
Sasa wanafunzi hapa
Sikoyo bayekoli na esika oyo
walitaka kumtega Yesu Kristo wasikie ikiwa kweli hili ambalo amelisema ni kweli.
balingaki bameka Yesu, batala oyo maloba sango oyo ayebisi biso eza ya solo.
Walitaka kujua ikiwa Petro ndio mkubwa wala ni nani mkuu.
Balingaki bameka Yesu bayeba Pierre nde aza mokolo ou mokonzi ou bien nani na kati na biso aza mokonzi.
Na ndio maana hapa walikuja na swali, ukisoma mstari wa kwanza hadi 2.
Soki otangi na 16 wana obandi na 1 ti ya 2,
Na ndio maana walimuuliza, wakamuuliza, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
nde batunaki ye Yesu, nani oyo aza mokolo na kati ya bokonzi ya lola?
Nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Nani aza mokonzi na kati ya bokonzi ya lola?
Jinsi walikuwa pale wote wanafunzi walifikiri hapana, atamwambia, atasema hivi, nilishampatia nguvu huyu, labda atasema kwamba ni Petro.
Na makanisi na bango nyonso bakanisaki kaka koloba kaka Pierre.
Lakini hakufanya hivyo Yesu Kristo.
Me Yesu asalaki bongo te.
Akachukua mtoto mdogo katikati yao,
Azwi mwana moke na kati na bango nyonso, atie liboso na bango,
akamweka hapo mbele na akamweka katikati yao,
atie na katikati na bango,
akasema mtu mkuu mbinguni
alobi moto monene na kati ya lola
ni huyu.
aza mwana moke.
Wakashangaa wakasema, unasema namna gani?
Bakamwaki, balobi olobi nini?
Unasema namna gani?
Olobi nini?
Ni lazima uwe kama mtoto mdogo.
Nde Yesu alobi il faut ozala lokola mwana moke.
Kuwa kama mtoto mdogo.
Il faut ozala lokola mwana moke.
Aha. Yaani sisi wote Yesu Kristo anaona kwamba ni lazima tuwe kama watoto wadogo.
Ya solo. Nde ezali biso nyonso, ebongi na biso nyonso tozala lokola bana mike.
Inamaanisha nini? Sisi watu wazima
Biso tosi tokoli,
tunaona kwamba tumeheshimika.
tozomona bazotosa biso.
Sasa yeye angali anatushusha tena, kuwarudisha tena kwa watoto wadogo.
Sikoyo azokitisa biso te tokoma bana mike.
Na nafikiri hata mtu angekwambia kwamba wewe uko mtu unawaza kama mtoto mdogo, ungesikia hasira.
Nakanisi soki yo moto alingaki ayebisa yo, yo makanisi na yo ozokanisa lokola mwana moke, olingaki oyoka kanda.
Wewe kama mtu mkubwa, mtu akikwambia kwamba wewe unawaza kama mtoto mdogo, unapita unasikia kabisa hasira kubwa.
Yo oza mokolo, soki moto ayebisi yo makanisi na yo eza lokola mwana moke, olingaki oyoka kanda.
Na unaona kwamba mtu amekudharau, amekushusha.
Olingaki omona lokola moto akitisi yo mingi.
Lakini Yesu Kristo
Me Yezu na biso
alitaka kuonyesha ukuu wa kuwa kama mtoto mdogo, yaani mtu kunyenyekea.
alingaki alakisa ndenge ya motu mokolo kokita, ozala moto ya kotosa lokola mwana moke.
Na ndio maana alisema kuwa kama vitoto.
Nde yango wana alobaki fo moto azala lokola mwana moke.
Eti kuwa kama vitoto.
Bozala lokola bana mike.
Vitoto vidogo, vitoto vichanga.
Bana mike oyo bana ya kobotama, bana mike.
Mtu kuwa kama mtoto mdogo
Moto kozala lokola bebe
ni kutaka kusema kwamba yaani ni mtu kuwa mnyenyekevu, mtu mwenye kujishusha.
elingi eloba eza motu oyo akomikitisa, motu oyo akomona biloko pamba.
Ni mtu ambaye anakubali kuwatumikia watu wengine.
Eza motu oyo azondima kosalela bato mosusu.
Unajua mimi kuwa mara nasema kwamba mtoto ni mtakatifu.
Ngai nalobaka mwana aza mosantu.
Kwa sababu tukiangalia, tungelipima imani ya watoto wadogo,
Soki tomeka kotala kondima bana mike,
tungelikuwa na imani ya watoto wadogo
soki tolingaki tozala na kondima lokola bana mike,
kama kabisa hakuna shida tunakuwaga nayo.
ntango mosusu tolingaki toleka na kati ya mikakatano te.
Mtoto mdogo wanaweza kupigana sasa hivi
Mwana moke bakoki kobunda sikoyo
mdakika 5, vile vyote walipigana na mwenzao amesahau kabisa.
na 5 minutes kaka, oyo nyonso babundaki na moninga babosani,
Na unakuta wanacheza tena pamoja.
okuti bakomi kosakana.
Sasa unajiuliza, huyu haiko ndio walikuwa wanapigana hapa?
Sikoyo ekomituna oyo babandaki kobundaka sikoyo,
Sasa imekuwaje tena wanaanza kucheza?
sikoyo ekomi ndenge nini bango nyonso komi koseka?
Na ndio maana unakuta wazazi wengine wale ambao wana roho mbaya,
Yango wana soki okuti baboti oyo baza na mitema mabe,
unakuta wanaanza kupanda mtoto chuki
bakomi kotonga bakanda ba mabe na kati ya motema mwana.
na kuanza kumwambia, kwa nini tena unacheza na huyo? Si jana alikupiga?
Bakomi koyebisa mwana, obosani lobi abetaki yo, kosakana na ye lisusu te.
Kwa nini unacheza tena na huyu? Na jana tena na leo tena alikupiga.
Mpona nini oyo olingaka kosakana na mwana oyo heure nyonso azobeta yo?
Sasa mtu mzima anaanza kumpanda ndani chuki
Moto oyo akoli akomi kotia ba maloba ya mabe na kati ya mwana.
na kutaka kumwonyesha kwamba yule mwenzake ni mubaya kabisa, si mtu wa kucheza naye, si mtu wa kuwa naye.
Alingi alakisa moninga na ye wana azosakana aza mabe, eza moto ya kosakana na ye te lisusu.
Lakini mtoto yeye hayo haimo ndani kabisa,
Me mwana na kati na ye eloko moko ezokota te, ye azobosana mbangu.
anasahau haraka. Si kama watu wazima.
Eza lokola biso tokoli te.
Mtu mzima unaweza kumfanyia kosa
Moto oyo akoli soki osali ye mbeba,
akakufungia muda wa wiki mzima.
akangeli yo motema ata bambula na bambula,
Wiki mzima hawezi kukusemesha.
ata basimene na basimene esa kolobisa yo
Mnaingia nyumba moja, hakuna kuchangamuka.
kati ya ndako moko, ata koseka obe nini eza te.
Unajaribu kufanya michezo mbalimbali, hakujali.
Ozosala makambo baje nyonso, aza ata kuna te.
Roho inavimba.
Motema evimbi
Huyo ni mtu mzima.
nde mokolo wana.
Lakini mtoto anasahau yote,
Me mwana abosanaka mbangu.
na kesho nakuta anacheza.
Lobi okuti akomi kosakana.
Mtoto anakanyagwa na mzazi, anamshusha
Mwana okomona moboti oyo abeteme,
na haweki chuki yoyote ile.
Sa kotia kanda.
Na anakomala na mwapende wazazi wake.
Mpe azokola aza na bolingo ya baboti na ye.
Sisi tumekomaa, wazazi walitunyosha kabisa,
Biso oyo tokolaki baboti babeti beti biso vraiment.
na tunaishi kabisa vizuri na tunawapenda wazazi wetu zaidi.
Mpe toza na vie ya kitoko mpe toza na bolingo mingi na baboti na biso.
Na tuliona umuhimu kisha kukomaa, tuliona umuhimu kwa nini wazazi walitaka kutuweka kwenye mstari.
Ere tokoli sikoyo tokomi koloba ha baboti na biso balingaki totelema na kati ya molongo moko ya malamu.
Mtu kujishusha
Mutu il faut amikitisa.
ni kitu moja cha maana sana.
Komikitisa eza eloko moko ya malonga.
Mtu kutumikia watu wengine.
Mutu kosalela bato mosusu.
Ukisoma Mathayo 20:25
Soki otangi Matthieu 20, 25
hadi 28,
ti na 28,
utaona hapo jinsi Yesu Kristo alitaka kuonyesha
okokuta ndenge Yesu alingaki alakisa batoma
ya kwamba mtu kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu yaani kusimamia watu wengine,
kotelemela bato mosusu.
si kwamba wakutumikie, hapana, ni wewe kuwatumikia.
Eza kolakisa te lokola yo oza chef, bato nde basalela yo te, yo nde il faut osalela bango.
Ni wewe kuwatumikia wale wachache.
Il faut yo kosalela bato oyo baza na se na yo.
Huyo ndiyo kiongozi.
Wana nde mokambi.
Tumeona rais wetu wa Kongo ambaye ameshatembea karibuni nchi 100 hivi.
Tomoni président na biso ya mboka oyo atamboli ata na ba 100 pays.
Wamoja wanasema huyo ni tourist.
Bamosusu balobi ye aza touriste.
Hapana, sio tourism anafanya, hapana.
Ye aza touriste te, azosala.
Halali, kwa sababu amechaguliwa kutumikia watu.
Azolala te mpona baponi ye mpona asalela bato.
Na ndiyo maana anakimbia kila sehemu ambapo kuna maongezi, akimbilie kule ili atumikie watu.
Yango wana azokima na bakote nyonso oyo paza ba mayangani mpona ayoka ata maloba kuna ndenge akosalela bato.
Kwa sababu watu walimchagua awatumikie.
Mpona bato baponaki asalela bango.
Na wanamsubiri alete matokeo ya kile kitu walimchagulia.
Bato bazozela aya na asala biloko oyo baponelaki ye.
Sasa hata kileta wakati anakaa chini,
Akoki komema nani makambo wana ere afandi na se te.
ni lazima kutumika.
Il faut asala.
Ni lazima kutumika.
Il faut asala.
Na wewe ikiwa umechaguliwa
Yo mpe soki baponi yo
kutumikia watu,
mpona kosalela bato,
sio kwamba basi ukae nyumbani
eza koloba te yo oza chef ofanda na ndako,
na kusema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu,
yo olobi nga naza mosali ya Nzambe, nakoki kosala te.
siwezi kutumika, waumini ndio wakutumikie, wakupatie.
Il faut bandimi nde basala.
Hapana, wewe umechaguliwa mtumwa, ni lazima ufanye kazi ya utumwa,
Yo sikoyo bazwi yo lokola esclave, il faut osala lokola esclave.
kwa sababu umechaguliwa kuwatumikia hao watu.
Mpona baponi yo mpona kosalela bato wana.
Bila hivyo, kama hawakuwatumikia,
Soki bongo te osaleli bango te,
haufai.
obongi te.
Haufai.
Obongi te.
Yesu, neno la Mungu linasema hivi, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amena.
Amen.
Mwana wa Adamu alikuja kututumikia,
Mwana ya Adam ayakaki mpona kosalela biso.
bali hakuja kutumikiwa.
Ye ayakaki basalela ye te.
Na ndiyo maana na wewe ni lazima utumikie.
Sikoyo ebongi na yo mpe osalela bato.
Utumikie watu.
Salela mpe bato.
Wewe kama ni baba wa familia,
Yo soki oza yaya ya libota,
kazi yako ni kutumikia familia.
yo oza mutu, il faut osalela libota.
Usikae nyumbani kwamba watoto wakutumikie,
Il faut kovanda na ndako te oyo bana nde basalela yo,
wala mama ndo akutumikie na wao unalala.
ou bien mama nde asalela yo, yo mpe olali.
Hapana, chukua majukumu kama baba.
Yo il faut ozwa mosala.
Ikiwa umechaguliwa kuwa mkuu wa hiyo nyumba,
Soki oza papa, soki oza père de famille,
ni lazima uitumikie familia yako,
ebongi osalela libota na yo.
si kukaa chini utumikiwe. Hapana,
Eza kovanda na se basalela yo te,
utakuwa haufai.
ekozala eloko moko mpo na yo te, okozala moto ya ntina te.
Mtu anaweza kuwa mkubwa kimwili,
Moto okoki kozala mokolo ya kinzoto,
lakini pia mchache kiroho.
mais moke na molimo.
Mtu unaweza kumuona kabisa ni mkubwa, huyu ni mtu mzima,
Okoki komona moto aza mokolo vraiment akoli,
lakini ni mchache kiroho.
mais na kati ya motema na ye aza mwana moke.
Kama mtu alikomaa hakufuata maneno ya Mungu,
Soki moto akolaki azwaki liloba Nzambe te,
huwezi kwenda kumuuliza maneno ya Mungu,
okoki kokende kotuna ye liloba Nzambe te,
kwa sababu hiyo sio kazi yake, ni kitu ambacho hajui kabisa.
mpo na ye eza mosala na ye te, mpo mosala na ayebi yango te.
Kumbe wewe ni lazima kumsaidia yule mtu,
Sikoyo ebongi na yo, yo nde osalisa motu wana,
ni lazima umsaidie
ebongi osalisa ye
kwa sababu wewe ni mkuu.
mpo yo nde oza mokolo.
Umsaidie kwa sababu umekomaa kiroho.
Osalisa ye mpo na yo okoli na kati ya molimo.
Hapa anasema neno la Mungu linasema hapa,
Sikoyo liloba Nzambe elobi
onyo kwa wale ambao wanawapoteza watu wa Mungu.
eza mawa na baoyo bazobungisa bameme ya Nzambe.
Hapa tunaenda 7, anasema ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Unajua watu wengi tunaona zaidi kwenye YouTube, sijui kwenye Facebook na Twitter, sijui ma TikTok.
Oyebi bato mingi tozomona na ba réseaux sociaux,
Mambo ya Mungu, watu wengi tunaona kwamba siku za mwisho zinakaribia,
tozomona lokola mikolo ya suka ekomi penepene,
kwa sababu watu wengi wanaleta maneno ya uongo katika dunia hii.
mpo bato mingi bakomi komema basango ya lokuta.
Watumishi wako wanaharibu makanisa,
Basali ya ba église bakomi kobebisa lingomba.
watumishi wako wanapoteza watoto wa Mungu,
Basali na kati ya mangomba bakomi kobungisa bana na Nzambe.
wanawapatia maonyo mabaya zaidi,
Bazopesa bango mateya oyo eza na ntina te.
wanawadanganya kupitia njia mbalimbali za kuwadanganya.
Bazokosa bango na banzela ya ndenge na ndenge.
Neno la Mungu linasema ole wako,
Liloba Nzambe elobi eza pasi mpo na yo,
ole wako
pasi mpo na yo,
ambaye unawakosesha watoto wa Mungu.
mpo na ndenge ozobungisa bana na Nzambe.
Nimeona baba mmoja mtumishi wa Mungu
Namoni mosali moko azomibenga aza mosali ya Nzambe,
anamuingilia msichana ambaye alienda kwake kumwombea.
aye kokotela mwana mwasi oyo akendaki epai na ye mpona kosalela ye mabondeli.
Yeye msichana anaenda kwa pasta, najua nitaenda kwa pasta niende kuniombea.
Fille ayebi nake epai ya pasteur mpona asalela nga losambo.
Lakini huyo mtumishi wa Mungu anamdanganya, anamwambia kwamba nimeona kwamba ni vizuri kusema kwamba Mungu aweze kukutendea
Pasteur wana ayebisi ye, namoni Nzambe alakisi nga akoki kosalela yo te
ili kusema uzae.
mpona obota.
Mungu amenionyesha
Nzambe alakisi nga
ni lazima kwanza nitembee na wewe mara 10.
il faut natambola na yo, tosangana kinzoto 10 fois.
Msikie watumishi wa Mungu.
Yoka liloba wana.
Hao wangali wanaitwa ni watumishi wa Mungu au ni watumishi wa shetani?
Bango mpe bazomibenga basali ya Nzambe oyo mpe basali ya Satan.
Hili jina la Mungu nalo tunalitumia kwa kila njia.
Kombo ya Nzambe tozosalela yango na babusoto ya ndenge na ndenge nyonso.
Kuliko kujiita peke yako, pita unajiita tu mtumishi wa shetani,
Olie omibenga yo moko ngai naza mosali ya Satan,
unajiita mtumishi wa Mungu.
ozomibenga yo oza mosali ya Nzambe.
Na unatoa jina la Yesu Kristo, unapeleka neno la Mungu mbele ya madhabahu
Mpe ozomibenga mwana na Nzambe, mpe ozomema liloba ya Nzambe na liboso ya temple.
na kuwakosesha watumishi wa Mungu, kuwakosesha watoto wa Mungu, kuwakosesha wanaume,
Mpe ozobungisa bana na
kuwakosesha watu wa Mungu,
kobungisa bana na Nzambe,
kuwakosesha watoto wa Mungu.
kobungisa bana na Nzambe.
Eti Mungu amenionyesha ya kwamba ni lazima nitembee kwanza na wewe mara 10
Nzambe alakisi ngai il faut totambola na yo 10 fois.
ndipo utapatwa kufunguliwa kuzaa.
Nde yango wana Nzambe akofongola obota sikoyo.
Naye msichana kwa sababu angali mchache kiimani
Na jeune mama wana mpo azalaki motu ya kondima ya sika,
akakubali, akasema inawezekana hiyo ni kweli.
ye mpe akanisaki ya solo, ntango mosusu eza ya solo.
Mtu mwenye hajui maneno ya Mungu anakubali, acha basi nifanye hivyo.
Motu oyo ayebi liloba ya Nzambe te andimaka nyonso oyo bayebisaka ye.
Anatembea naye mpaka mara 8, anamwambia sasa namna gani? Anasema mpaka nilikwambia mpaka mara 10.
Batamboli basangisi nzoto na papa wana 8 fois, ayebisi sikoyo boni oyo kaka 10.
Kama unarudi mpaka sijafikisha ile mara 10, hautapata mtoto.
Soki nakokisi nano 10 fois te, okoki kozwa zemi te.
Mwisho akakubali mpaka hiyo mara 10 kafika.
Sikoyo mama wana andimi ti 10 fois wana bakoti.
Akasubiri sasa, akamwambia sasa imekuwaje?
Sikoyo mama wana azozela zemi, zemi ezoya te, azotuna pasteur wana sikoyo ekomi ndenge nini.
Akarudi kwake akamwambia sasa, kusema sasa Mungu ananionyesha sasa.
Sikoyo pasteur wana azongi alobi Nzambe alakisi ngai
Sasa ameona kwamba wewe ndio utakuwa mke wangu.
yo nde okozala mwasi na nga,
Sasa ndio utaendelea sasa kuzaa.
nde okobanda kobota.
Msichana akasema hapa nimeona kwamba giza imeingia.
Sikoyo mama na ye koloba ekomi molili ekoti.
Sasa inakuwa sasa mimi niache mume wangu kesha niende kwako.
Sikoyo ngai natika mobali na ngai na ye lisusu epai na yo.
Hivyo ndio Mungu amenionyesha.
O nde Nzambe alakisi nga bongo.
Sasa nisijui huyo Mungu wa nani.
Nayebi te soki Nzambe wana bazoloba aza Nzambe ya ndenge nini.
Na hapo huyo msichana alipoona hivyo akasema hapana, hapa mara hiyo imefika mwisho.
Mwana mwasi wana alobi awa ekomi na suka sikoyo.
Ikabidi kuondoka kusema.
Nde ebongaki abima wana.
Akatoka kabisa kusema kwa watu wengine.
Abimi na eglise wana koloba na bato mosusu.
Na hiyo ni aibu sana kusikia kwamba watumishi wa Mungu wanaendelea kuchafua kanisa mpaka mwa hiyo hali.
Wana eza soni mpo na biso bao bazomibenga baza basali ya Nzambe bazosala busoto ya ndenge wana kati ya eglise.
Na ndiyo maana neno la Mungu linasema eti basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha
Nde yango wana liloba Nzambe elobi soki loboko na yo ou bien likolo na yo ezangisi yo,
ukate ukautupe mbali nawe kabisa.
kata yango, bwaka yango mosika na yo.
Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele.
Ebongi okota na nzoto na yo eza ndambo olie ozanga bokonzi ya lola.
Mtumishi wa Mungu ni aibu zaidi.
Eza pasi mwana na Nzambe.
Unasubiri kuingia mbinguni na hiyo aibu.
Ozozela kokota na lola na soni ya ndenge wana.
Hao tayari wamepata malipo yao hapa duniani.
Bango wana bazozwa lifuti na bango na mokili oyo.
Hawana malipo mengine ambayo wanayasubiri.
Nzambe akopesa bango lifuti te, ka lifuti ya lifelo.
Haiwezekani kuendelea kutafuta, kuendelea kulitukanisha kanisa la Mungu.
Ekoki kosalama te kokobaka kofingisa lingomba ya Nzambe.
Ndio maana Yesu Kristo anatoa mfano wa mtoto mdogo.
Yango wana nde ezalaki Yesu alobi bokonzi ya lola mpona mwana moke.
Anaonyesha mfano wa mtoto mdogo.
Nde yango wana alakisaki exemple ya mwana moke.
Kufika mbinguni ni lazima tukubali kuwa kama watoto wadogo.
Ebongi na biso tozala bana mike mpona tokota lola.
Watoto wadogo wanajua kusamehe
Bana mike bayebaka kolimbisa.
na wanasahau kabisa, kama jinsi Yesu anaposamehe anasahau pale pale, hawezi kukumbuka yale umefanya jana.
Mpe abosani nyonso, akoki kokanisa lisusu oyo esalamaki lobi te.
Na mtoto mdogo akisamehe anasahau kabisa, hakumbuki tena kama jana alipigwa wala jana tulifarakana na mwenzetu.
Mwana moke soki ata babetaki ye, asi alimbisi, abosanaka, akanisaka lisusu te oyo lobi babetaki ngai, ayebaka te.
Je, sijui wewe unaishi maisha namna gani?
Nayebi te soki yo ozovanda na bomoi ya ndenge nini.
Ni vema kuishi maisha ya upendo.
Il faut ovanda na kati ya bomoi oyo ya bolingo.
Maisha ya upendo
Bomoi ya bolingo,
ni kuishi kwa umoja kama kanisa.
il faut kozala na bomoko lokola lingomba.
Maisha ya upendo
Na bomoi ya bolingo,
ni kuishi kama rafiki.
il faut kovanda lokola camarade, moninga.
Mtu kama ni rafiki,
Moto soki aza moninga na yo,
unamjuia hali mara kwa mara.
oyebaka ba sango na ye heure nyonso.
Mtu kama ni rafiki,
Moto soki aza moninga,
unamuonya.
opesaka ye batoli.
Kama huwezi kumuonya,
Soki ozopesa ye toli te,
huyo si rafiki.
wana aza moninga te.
Rafiki ni yule ambaye anaona kwamba unafanya makosa, anakuonya.
Moninga malamu aza oyo soki osali mbeba ake kopesa yo mateya.
Sasa huku maisha tunaishi ya huku Ulaya,
Sikoyo na ba vie oyo ya poto,
watu wanaona watu wakifanya dhambi,
bato bazomona bato bazosala masumu,
wanawaachilia na kusema kwamba hiyo ndo maisha yao hiyo, siwezi kuwaingilia.
bazotika bango, balobi nde vie na bango, nakoki kokotela bango te.
Hiyo habiniangalie, hiyo ni maisha yake.
Wana ezomitala te, wana eza vie na ye.
Na neno la Mungu halituambii hivyo.
Liloba Nzambe ezoyebisa biso bongo te.
Neno la Mungu linatuambia kwamba nenda umuonye ndugu yako.
Liloba Nzambe eyebisi biso kende opesa toli na ndeko na yo.
Ndugu yako akikukosea, nenda umuone
Ndeko na yo soki asali yo mabe, kende oloba na ye
na umuombe msamaha.
mpe senga ye bolimbisi.
Akikataa, eti peleka wa kwanza na wa pili.
Soki aboyi, mema moto mosusu mpe na moto ya mibale.
Tafuta mashahidi wawe hapo,
Luka batemwe bazala,
waone ya kwamba umeomba msamaha na ulimuonya.
bamona opesaki ye toli mpe osengaki bolimbisi.
Akikataa, eti mpeleke katika kanisa
Soki aboyi, mema yango na kati ya église.
ikiwa ni Mkristo.
Soki aza chrétien.
Na kama si Mkristo, mpeleke katika familia.
Soki aza chrétien te, mema ye na kati ya libota.
Na basi kama hakusikia familia,
Soki ayokaki libota te, soki ayokaki église te,
kama hakusikia kanisa, basi mtu huyo eti mwachie dunia.
siko moto ya bongo tikela ye mokili.
Dunia itamuonya,
Mokili ekomona ye,
dunia itamsaidia.
mokili ekosalisa ye.
Na ni hivyo, kila mtu anahitaji mtu mwingine.
Yango wana mutu na mutu abongi na moninga na mosusu.
Mtu ukimpenda unamuonya, unamsaidia.
Soki mutu olingi ye, il faut opesa ye batoli mpe osalisa ye.
Lakini kama hatuwezi kuombeana,
Mais soki tozosalela kokanisela baninga na mabondeli,
kama hatuwezi kusaidiana,
soki tokoki kosalisana te,
kwa nini kujiita wana wa Mungu?
mpona nini komibenga bana na Nzambe?
Si hani hatuna si watoto wa Mungu.
Wana eza bana na Nzambe te.
Watoto wa Mungu ni wale ambao wanajuliana hali na wanasaidiana.
Bana na Nzambe, il faut koyeba ndenge vie ya moninga mpe kosalisana.
Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Wana nde bolingo ya Nzambe.
Basi kwa hiyo tuishi maisha ya kusaidiana,
Na bongo il faut kovanda na kati ya bomoi ya kosalisana.
sio maisha ya kujipenda, sio maisha ya kujipenda, hapana.
Eza bomoi oyo ya komilinga te.
Yesu Kristo alikataa mama yake wala wazazi wake,
Yesu Kristu aboyaki libota na ye,
na akasema, ndugu zangu na mama zangu
alobaki: bandeko na nga na bamama na nga
Ni hawa ambao tunaishi maisha ya Kikristo pamoja,
Eza ba oyo tozokabola na bango lipa na liloba ya Nzambe elongo,
hao ambao wanamjua Mungu.
ba oyo bayebi Nzambe,
Yeyote anayefanya mapenzi ya Baba,
oyo nyonso azosala bolingo ya papa,
huyo ndiye ndugu yangu na ndiye mama yangu.
wana nde ndeko na ngai pe nde mama na ngai, papa na ngai.
Lakini kama hafanyi mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni,
Me soki azosala bolingo oyo ya papa na ngai aza na likolo te,
huyo sio ndugu yangu na huyo sio mama yangu.
wana aza ndeko na ngai te pe aza mama na ngai te.
Kweli Mungu atusaidie.
Ya solo Nzambe asalisa biso.
Kumbe na sisi ambao tuko pamoja katika kanisa, sisi ni ndugu.
Sikoyo biso oyo toza na kati ya lingomba moko, ya solo toza bandeko.
Kumbe hii ndio jamaa yetu.
Ya solo nde libota na biso yango oyo.
Mungu ni Mungu wa mayatima,
Nzambe aza Nzambe ya bana bitike,
ni Mungu wa wale ambao hawana watoto, hawana wababa,
eza Nzambe ya baoyo baza na baboti te, baza na eloko te.
ni Mungu wa wale ambao hawana watoto,
Eza Nzambe ya baoyo baza na bana te.
ni Mungu wa wale ambao hawana wamama.
Eza Nzambe ya baoyo baza na eloko moko te, na bamibali te, eloko te.
Hii ndio familia yetu.
Libota oyo, lingomba oyo toza na kati nde libota na biso.
Tuishi maisha ya kukaa kama Wakristo,
Il faut tovanda na bomoi oyo, tovanda lokola ba chrétien.
ambapo kila mtu anahitaji mwingine.
Po na mutu na mutu aza na tina ya moninga.
Kujipendekeza si vizuri,
Komitia epai ya bato eza
kujipenda si vizuri.
komilinga eza bien te.
Mungu atubariki
Nzambe apambola biso.
na Mungu atusamehe sana.
Pe Nzambe alimbisa biso mingi.
Basi tunamalizia hapo.
Ya solo na butu oyo tokosilisa awa.
Nina imani ya kwamba umepata neno lako.
Tozala kondima ya solo ozwi liloba na yo.
Unajua shabaha ya kukaa kwetu hapa usiku wa leo,
Boyebi tina ya biso koya na butu ya lelo.
ya kwamba tuko hapa kama familia,
Toza awa lokola libota moko.
tusaidiane katika maombi,
Tosalisana na kati ya mabondeli.
tusaidiane katika kusaidiana katika mashauri mbalimbali,
Tosalisana na kati ya batoli ya ndenge na ndenge.
tusaidiane kwa mizigo mbalimbali.
Tomemela baninga mikumba.
Kila mtu ambariki mwingine.
Mutu na mutu apambola moninga.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Basi tusimame tuombe Mungu,
Ya solo totelema tosambela.
na kisha nyuma ya hapo tuendelee na mahitaji.
Apres wana nde tokokoba na kati ya mabondeli sikoyo.
Mtakatifu Bwana majeshi,
Mungu wetu uishe mbinguni.
tuko mbele ya macho yako kwa wakati kama huu.
Papa, toza liboso na yo na heure oyo.
Asante kwa yote ambayo unaendelea kutendea usiku na mchana.
Merci na nyonso oyo ozosalela biso butu mpe moi.
Asante kukutana hapa usiku wa leo kama familia.
Merci kokutana na esika oyo lokola libota moko.
Asante kwa kutupa uwezo wa kuitwa wana wako.
Merci na bokonzi oyo opesi biso mpona kobengama bana na yo.
Sasa ikiwa sisi wote ni wana wako,
Ya solo soki biso nyonso toza bana na yo,
ina maana tuna mzazi huyo mmoja,
nde elakisi toza na moboti moko, toza na papa moko mpe mama moko.
tuna baba mmoja, tuna mama mmoja. Kumbe hiyo ndio familia yetu.
Ya solo nde libota na biso papa.
Kumbe tunakuomba Mungu
Tosengi na yo Nzambe,
ukubali kutusaidia kuonana kama familia.
ndima kosalisa biso lokola libota moko.
Kila mmoja atakapopata shida
Moko na moko soki azwi likama,
asikie kwamba imempata na yule mwingine,
ayoka ezwi mpe moto mosusu.
kwa sababu mkono
Po loboko papa
una vidole vitano
eza na misapi mitano.
na kila kidole kinahitaji kingine
Mosapi moko ezoluka mosapi mosusu mpona esala mosala na bomoko.
ili kufanya kazi kwa umoja. Lakini kimoja kikiondoka, inaonekana ya kwamba kuna ukosefu fulani,
Me soki moko ebimi papa, emonani lokola paza libungi moko boye.
na utaona kwamba kazi haitaenda sawa sawa,
Pe mosala ekoki kokende ndenge elingaki ekende papa, po mosapi moko elongwe.
kwa sababu kidole kimoja kimekosekana. Mungu, acha na sisi pia tuishi kama watoto wa baba mmoja.
Papa, tika biso pe tosimbana lokola bana ya moto moko.
Tuishi kwa umoja, tuishi katika umoja.
Toumela na kati ya bomoko, tovanda na kati ya bomoko libela na libela.
Mtakatifu, tunasema asante kwa yote ambayo unatutendea usiku na mchana.
Mosantu, tolobi merci na nyonso ozosalela biso butu mpe moi.
Na asante kwa sababu tunajua ya kwamba kila mara tunapopatwa na shida tunakukimbilia wewe na wewe unatusaidia.
Merci papa, heure nyonso oyo tozokota na kati ya mikakatano tokimelaka yo mpe yo osalisaka biso.
Haujawahi kutuacha kamwe, bali unatusikia na kututendea miujiza.
Mokolo moko te osi otiki biso, heure nyonso oyokaka biso.
Na ndiyo maana usiku tena huu wa leo
Papa. Yango wana na butu oyo ya lelo tomemisi yo mikumba na biso,
tutakutwika mizigo yetu, na tunajua ya kwamba wewe Mungu utatusaidia katika mizigo hiyo.
Toza na kondima yo kosalisa biso na mikumba oyo.
Wewe utatutendea miujiza.
Yo kosalela biso bikamwa Nzambe.
Wewe utaonekana
Yo okomimonisa na kati na biso.
na wewe utajitukuza.
Na yo mpe okomikumisa na kati na biso.
Wale wote walio wagonjwa utawasaidia na watapona.
Baoyo nyonso baza na bamaladi, papa, okosalisa bango.
Wale walio na shida mbalimbali utajitukuza Mungu.
Baoyo baza na mikakatano na ndenge na ndenge, okomikumisa Nzambe.
Kumama libanga na talo, kumama Nzambe na ngai ye.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu
Merci papa, mpo yo oza Nzambe.
Yawe ya motema na ngai.
na utaendelea kubaki Mungu.
Okotikala kaka libela na libela Nzambe.
On y va. 1, 2, 3. Yakasi bina lisusu 1, 2, 3. Bina pona Yesu 1, 2, 3. Mulolo, mulolo, mulolo.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Uta oya bandoto nalota kala ekomio. Motoki ya mosala na ngai ekomio. Monyama na ngai yango ekomi na mbisi. Uta oya ye. Betela Yesu mulolo eh. Ah.
Maladi nabelaka na Yesu na ngai ye. Binganga ya mokili balemba na koswanye ngai Yawe. Beta nanu milolo milolo milolo. Maladi nabelaka na Yesu na ngai ye. Binganga ya mokili balemba na koswanye ngai Yawe. Nasuki epa na yo Nzambe ya motema na ngai. Soki otiki nga bomoi na nga mokobeba.
Obosanaki nga te uta bomwana na nga, olandaki ngai mpo yosalelanga bikamwa Yawe. Uta oya ye, uta oya. On y va. Si. Ah. Bolingo na Nzambe eleki bolingo ya mokili oyo. Kosalela Yesu eleki mosala nyonso na se na moye. Papa na ngai oyo, koyembela Yesu eleki mosala nyonso na se na moye. Ah, si. Ah, mbila zami kula mama bamushendelela. Haleluya. Papa wanya bwembela na shankenge.
Mabe etikaka Saule nsima kobeta yo na zamba.
Omemaka na kiti ya bokonzi.
Beta lindande lololo.
Ezali. Kitisa na se kitisa.
Ekitisa.
Kitisa lindanda.
Yaya kitisa.
Kitisa na se kitisa.
Kasi kitisa.
Beta lindanda.
Hey. Ah, bina lindanda.
Bina lindanda.
Ai, bina lindanda.
Bina lindanda.
Mekasi bina lindanda.
Bina lindanda.
Kasi kende liboso, mata likolo, kende liboso.
Kende liboso.
Yokozonga nsima te.
Kende liboso.
Yokozonga nsima te.
Kende liboso.
Yokomata likolo.
Kende liboso.
Yokomata likolo.
Kende liboso.
Yokokende likolo.
Ewo!
Si.
Sala boye. 1, 2, beta maboko. Hey. 1, 2, beta maboko. Tya maboko na mutu, na mutu, na mutu. Beta, beta maboko.
Lubumbashi,
Lushi,
Katanga.
Alors écoutez, écoutez, écoutez. Chipe.
Chipe.
Nalingi boyoka ngolo oyo, nalingi boyoka ngolo oyo. Azobeta sa mutu ye moko. Botika ye ye moko. C'est-à-dire des guitaristes comme ça, il n'y en a plus beaucoup. Azoloba, azoyemba, azolela. Chipe. Si.
Beta ta milolo, milolo.
Hey, Nzambi wanyi.
Nzambi wanyi. 1, 2, beta maboko. Hey, Nzambi wanyi.
Hey, Nzambi wanyi. Kolelaka te. Kolelaka te.
Kolelaka te, Nzambe azali, Nzambe azali. Akoya na biyano. Baba wanyi we, Nzambi wanyi.
Hey, Nzambi wanyi.
Nzambi wanyi.
Ikwela muyenga, baba wanyi, yo, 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 yo.
Chikwela muyenga, Elohim wanyi.
Ah, nyikwela haleluya. Shada yiwanyi wakwenda nenda luyele.
Chikwela muyenga, Elohim wanyi.
Ah, ikwela haleluya, wakwenda nenda, wakwenda nende, yo, yo.
Chikwela muyenga, Elohim wanyi.
Wakwimba, Elohim wanyi.
Elohim,
Elohim wanyi.
Elohim,
Hey, Elohim wanyi.
Elohim,
Elohim wanyi.
Elohim, Yesu.
Chamulongo, chamulongo. E chamulongo, chamulongo.
Chamulongo.
Eli pambole eza liboso.
Liboso.
E chamulongo, chamulongo.
Mulongo.
E chamulongo, chamulongo.
Chamulongo.
Chamulongo, chamulongo.
Chamulongo.
Eli pambole eza liboso. E chamulongo, chamulongo.
Chamulongo.
Zela, zela. Jeriko kokweya, eh.
Jeriko kokweya.
Yaya. Jeriko kokweya lelo.
Jeriko kokweya.
Tala ndenge Jeriko ezokweya.
Jeriko kokweya.
Tombolango.
Ewo.
Jeriko kokweya, eh.
Jeriko kokweya.
Tombola, tombola, tombola.
Ela ibya mulu.
Ya Gisèle.
Ela ibya
Eh, abini na ye.
Ela ibya mulu.
Abinaka na ye.
Ela ibya mulu.
Jeriko kokweya, eh.
Jeriko kokweya.
Papa, Jeriko kokweya lelo.
Jeriko kokweya.
Tala ndenge Jeriko ezokweya lelo.
Jeriko kokweya.
Tombolango.
Ah, waka yango.
Jeriko kokweya, eh.
Jeriko kokweya. Ela ibya mulu. Ela ibya mulu. Ela ibya mulu.
Likolo.
Ela ibya Tombola.
Kitisa. Eh.
Kitisa.
Ekitisa.
Tombola.
Ekitisa.
Kitisa.
Ekitisa.
Tombola.
Etombola.
Kitisa.
Ekitisa.
Tombola.
Etombola.
Kitisa.
Ekitisa. Etombola.
Baba yo yo yo.
Wakwena nende yo yo yo.
Baba yo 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 yo.
Shamagana wanyi Nzambi yo.
Baba yo yo yo.
Sengola muyenga Nzambi wanyi.
Baba yo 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 yo.
Ça C'est pour toi. Jericho kokweya. Yaya zela na kitawa lelo.
Zela na kitawa.
Tala ndenge Jericho ezokweya.
Jeriko kokweya.
Cha mulongo, cha mulongo. Lipamboli eza liboso. Kumulongo, cha mulongo. Elipamboli eza liboso. Echa mulongo, cha mulongo. Lipamboli eza liboso. Makasi Jericho kokweya.
Jeriko kokweya.
Tala Jericho kokweya lelo.
Jeriko kokweya.
Ok, biso nyonso totala boye, totala boye.
Tala boye.
Tala podium, tala podium.
Ye tala boye.
Tala podium, tala podium.
Tala boye.
Ah. Cha mulongo, cha mulongo. Elipamboli eza liboso. Echa mulongo, cha mulongo. Zelaka turu na yo, eh. Cha mulongo, cha mulongo. Lipamboli eza liboso. Ah, mekasi Jericho kokweya, eh. Tombolango, tombolango, tombolango.